Jamaa mimi nimejuana naye shule, yani ushikaji, urafiki, ukaribu wetu ulijengeka sana shuleni kwa sababu tumesoma naye wote pamoja, na yule jamaa kwao ni Dodoma, yani base yao, familia yao, walipozaliwa, walipokulia ni Dodoma. Kwa hiyo ilikuwa kama ikifika likizo anarudi Dodoma, then likizo ikiisha anarudi shule, tunaendelea na elimu kama kawaida. Nani mwanangu kabisa, yani alikuwa mshikaji close. Unajua ile kishule shule unakuwa na washikaji wengi, lakini kuna mmoja yule ambaye mnaelewana, mnashibana kabisa, yani chemistry zimeendana. Jamaa alikuwa mshikaji wangu kabisa. Basi sasa kwenye hizo likizo zake za kwenda Dodoma anarudi, Dodoma anarudi, kuna likizo moja alivyoenda Dodoma, yule jamaa hakurudi tena, yani ndo hakurudigi shule tena. Baadaye tukaja tukapewa taarifa sasa kwamba yule jamaa alipata ajali akiwa Dodoma nyumbani kwao, na scenario ya ile ajali wanasema aligongwa na gari wakati anavuka barabara. Yani alikuwa anaenda mjini, ile mjini sijui sokoni, kitu kama hicho. Si unajua ile na kijana umerudi nyumbani sasa likizo ndo muda ambao wazazi wanakutumikisha sasa kuhandle majukumu ya pale nyumbani. Kwa hiyo nadhani alikuwa kwenye ruti za kwenda town. Sasa wakati anavuka barabara yule jamaa akagongwa na gari. Aliumia sana. Aliumia sana, nakumbuka tulitumiwa baadhi ya picha zake shule. Uangalii mara mbili, aliumia mno. Na mbaya zaidi aliumia maeneo ya kichwani huku kwenda juu. Aliumia sana, yani kichwani tuseme, kuanzia hapa kwenda huku, yani kichwani ndo aliumia sana. Alizima pale pale lakini hakufa. Lakini alizimia. Kwa ile hospitali wakampeleka akatibiwa, na nakumbuka hospitali alikaa kwa kipindi kirefu sana. Yule jamaa alikaa hospitali kwa wiki nyingi sana. Hata mwezi ulikuwa unakaribia yeye. Lakini sasa kilichokuja kutokea wakati wako madaktari sasa wako pale hospitali wanajaribu kumwangalia majeraha wapi wanamponyesha, ikaja ikagundulika yule jamaa amepata hitilafu sehemu za kichwa, na ni hitilafu kubwa. Unajua mimi kwa uelewa wangu mdogo, kichwani huku kuna umeme, na katika mwili wa binadamu kichwani ni sehemu sensitive sana sana sana. Kichwani ndo kunatupa, kichwani ndo kunakaa ufahamu, uelewa, kichwani ndo kuna uwezo wa vitu vingi, yani akili iko hapa. Kwa hiyo huko kichwani ni sensitive sana kiasi kwamba anyway, wataalamu wa mambo haya, elimu ya kichwa, elimu ya akili wanaweza kawa wanaelewa zaidi, lakini ni sehemu sensitive sana ambayo ikisheki kidogo madhara yake ni makubwa sana. Sasa kwa huyu rafiki yangu hilo likamkuta, madaktari baadaye wameshamponyesha majeraha huko sehemu nyingine za mwili, ndo akaja akatoa taarifa kwamba huyu jamaa huko kichwani amepata hitilafu na kama kuna vitu havijakaa sawa hivi, kwa hiyo itamchukua muda mwingi sana kitandani paka kuwa sawa. Natafuta neno zuri la kuweza kuliweka, lakini yani yule jamani kama akawa amerun mental. Baadaye alikuja kuzinduka, yani kama fahamu zikamrudia, lakini alikuwa amepoteza kila kitu, yani hakuwa na ufahamu, hakuwa na kumbukumbu, hakuwa na uwezo wa kumtambua mtu yoyote, kumjua mtu yoyote, kuongea chochote kinachoeleweka. Ndo hilo neno zuri nalitafuta, lakini ni kama yani jamaa kama akarun mental, yani kama akawa kichaa baada ya kurudi, anaongea vitu havieleweki, anafanya vitu havieleweki. Sasa baada ya kutoka ile hospitali ya kawaida, ndio unajua tena ile kukaa pamoja au wauguzi na familia kujaribu kuamua kwamba next step tunafanyaje. Nadhani kukaa kuna mapishano, wengine walikuwa wanaamua wampeleke ile hospitali ya wagonjwa wa akili Dodoma, wengine wakawa wanashauri kama warudi naye nyumbani, wengine wakawa wanaona kama akienda kule ndo atazidi kupoteza zaidi. Mabishano akawa mengi, si tulikuwa tunaitoa tu taarifa shuleni au, lakini baadaye ikaja ikaamulika jamaa aende ile hospitali ya wagonjwa wa akili, na kule alikaa kwa kipindi, lakini hakukuwa na nafuu yoyote. Yani yule jamaa hakupata nafuu yoyote, ni kama alizidi tu kwa vile vile, yani hakukuwa na nafuu yoyote. Sasa unajua kwenye maisha yetu haya kwenye maisha, moja ya changamoto ambazo zinatukuta familia, sisi ambao tunatoka familia duni, familia ambazo hazina kipato kizuri, familia za kimaskini, za kifukara, tunapataga sana changamoto pale ambapo tunapata mtu ndani ya familia anaumwa maradhi makubwa, maradhi serious kama hayo ambayo yanahitaji vitu vingi kumhudumia mtu wa design hiyo.
Familia nyingi za design zetu sisi zinashindwaga kumhandle mgonjwa wa design hiyo. Watu tunaotoka familia hiyo tunajua hizo changamoto ambazo tunazipata. Kwa hiyo huyu rafiki yangu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatoka familia hizo. Ndio maana nadhani hata mimi na yeye ushikaji uka bond, ile chemistry ikaweza sana kuendana. Tulikuwa tunafanana vitu vingi. So baada ya yule jamaa kukaa hospitali ile ya wagonjwa wa akili, alitolewa akarudi nyumbani. Lakini familia ilishindwa kumhandle. Unajua familia yenyewe kila mtu yuko so scattered, yani kila mtu anatafuta sehemu yake. Kwa hiyo unajua zile. Kwa hiyo kilichotokea ni kama ndugu walichoka kumhandle, na baada ya muda yule mshikaji wangu akaingia mtaani. Sasa hebu imagine ana matatizo ya akili, yani ni kichaa, ameshakuwa kichaa. Alafu wakaruhusu aingie mtaani apigwe na lile jua la mtaani. Unategemea nini kitatokea? Yani ndo kama kile kichaa kikajidabu, yani kikajisquare, yani yule jamaa akawa kichaa kabisa. Yani akawa kichaa na Dodoma nzima watu wakawa wanajua ni kichaa, anapita mtaani, pita barabarani, analala huko. Yani ikawa hivyo kama vichaa unawaona barabarani. Kumbuka hiyo shule ninayozungumzia mimi hapo ni 2003, 2004, 2003, 2004. Ni miaka mingi sana imepita, miaka mingi sana. Mi hadi baadaye nakuja kutoka kimziki, nakumbuka naanza kupatapata show za mikoani, naenda hadi Dodoma. Si unajua najua base yake ni Dodoma, kwa hiyo nikaa nauliza hata washikaji. Washikaji nao wameshazoea, washikaji wenzake ambao ni washikaji zangu pia waliotoka Dodoma, wameshamzoea, yani washajua ni kichaa. Mimi nikataka sana wanionyeshe. Siku namuona aisee, yani unajua hata kulia nililia, lakini kwanza anikumbuki, ajui chochote, ana muda wa kusikiliza, yani anaweza akakupiga pia. Ilikuwa ni ngumu, niliumia sana, lakini zikaja zile za babake mamake wenyewe ameshindwa, Roma utaweza vipi? Na wameshapita kwenye nanili, wameshapitia karibia ngazi zote za kumhudumia, tiba zote wamejaribu kumpa, lakini wameshindwa, wewe utaweza vipi? Inawezekana tulikosea, hata mimi nilikosea, lakini na inaniuma mpaka kesho, lakini mazingira yalikuwa hayaruhusu wewe kuwa hata na option ya kufanya chochote kiukweli. Unajua nijaribu kusema pale au tumkamateni, tukamuombee, tumpeleke kwenye mikutano ya wachungaji, tujaribu pande zote, tucheze. Mungu ametupa, Mungu ameleta watu wawasaidie watu. Kwa hiyo tupambaneni hospitali, tupambaneni kwenye nguvu zote hizi hapa za mwanga, sio za giza, nguvu hizi hapa za mwanga, labda kwa wachungaji, kwa mashehe, tumsomee visomo, apigwe pigwe makombe, unajua zile. Yaani nijaribu kutoa option nyingi, lakini kwa ufupi ndio hivyo. Umekuja kwenye show, unapiga zako show na unajisahau, unaondoka, sababu hata kusema umpe hela, umpe chakula pia hana, hata akikubali akishiki. Anyway, situation ilikuwa too worse, kwa hiyo sikuweza kufanya chochote, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa kifupi, yule jamaa toka mwaka 2004 anapata ile ajali, akawa kichaa kwa miaka yote hiyo mpaka leo hii nakwambia 2020. Imagine miaka mingapi? 16 almost, miaka 16 jamani, kichaa, miaka 16. Sasa Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu. Yule jamaa siku moja sasa, juzi juzi hii mwaka huu 2020 ndo nimekuja kuambiwa, akiwa kwenye harakati zake hizi za ukichaa, akiwa kwenye harakati zake za ukichaa, yule jamaa anavuka barabara tena na ukichaa wake huo, yule jamaa anagongwa na gari. Anavuka barabara tena anagongwa na gari. Ndo habari zinazagaa watu, bwana yule kichaa sio alikuwa anamhitaji jina gani? Kichaa kagongwa, kagongwa. Unajua katikati hapo kuna watu hata hawajui chanzo chake cha yeye kuwa kichaa, hawajui kama alipata ukichaa baada ya kugongwa na gari, hawajuagi. Wengine walikuwa wanasema madawa, mabangi, unajua tena Waswahili. Akagongwa na gari tena na yule jamaa akazima pale pale, na watu wengi walijua amekufa. Kwa hiyo hata jinsi ya kumwahi kumwenda, unajua tena kichaa, mtu ambaye thamani yake kwa jamii ni ndogo. Kwa hiyo hadi habari ziwafikie hadi ndugu washikaji. Basi washikaji wauni wakamsaidia saidia akampeleka hospitali, lakini yule jamaa hakufa. Lakini alizima. Yaani ilikuwa ni kama tukio lile lililomtokea miaka 16 iliyopita. Alizimika. Bwana yule jamaa kuzimika. Ameenda hospitali kutokana na hali yake ya ukichaa wameshindwa kumtibu. Unajua tena kichaa watu wanashindwa kumhandle ile kama watu wengine wa kawaida, kwa sababu hana backup ya watu wote. Wauni wamempeleka, wamembwaga, wamebwaga zao. Yule jamaa bwana, Mungu kafanya maajabu. Yaani hapo ushajua anachotaka ukisema. Yaani yule jamaa anakuja kuzinduka kutoka kwenye fahamu. Anakuja kuzinduka kutoka kwenye fahamu afu na akili yake naye inazinduka. Sio hapo sio kama unanielewa.
Yaani amezinduka kutoka, si alizimia baada ya kupata ajali hii ya pili sasa. Sasa amezinduka kutoka kwenye ile fahamu alikuwa nayo. Amezinduka, yani si alikuwa amezimia, amezinduka. Na akili pia imezinduka. Yaani anaanza kuelewa, yani anaanza kuuliza hapa ni wapi? Wewe ni nani? Kwa hiyo hata wale wauguzi wakaanza kushangaa, da, huyu vipi usikaje hapa kama kichaa, mbona kama anaongea vitu sense. Sasa kilichotokea ni kwamba yeye akawa haongei, sijui hapa nikwambieje, yani ngoja. Yani yeye akawa haongei matukio yale yaliyotokea siku hiyo alipata ajali. Yeye anaongea matukio yale ya miaka 16 iliyopita. Yani kama ile miaka 16 iliyopita, ile siku alipata ajali ya kwanza, kama alikuwa anavuka barabara, labda alikuwa anaongea anasemaje, labda anasema labda oya wewe Moni nitumie huo muamala. Labda alikuwa anasema hicho kitu, amesema Moni kwa sababu watu wa Dodoma. Kwa hiyo alivyozinduka hapo hospitalini ndo akawa anapiga story hiyo hiyo, yani hiyo miaka 16, yani bado akili yake anaikumbuka hiyo, kama kuna kitu, kuna mtu anaitwa Moni alimwambia kwamba atume muamala. Kwa hiyo akawa anakumbushia story za miaka 16 iliyopita. Madaktari hawakuwa wanaelewa chochote kwa sababu sio wote walikuwa wanajua historia yake hiyo. Basi ndo anaanza kuwekwa sasa chumba chake cha peke yake, wanaanza kama kumcancel, kuanza kumhoji vitu baadhi. Anaanza kutaja ndugu zake, yani anataja hadi bwana familia yangu mimi nakaa area C, mamangu bwana, ndo simu zinaanza kuita, ndugu zake wanaanza kupigiwa simu. Yaani unajua imechukua muda mrefu mpaka sisi kuja kupata habari. Jamaa amepona kichaa. Yaani aligongwa akapata kichaa, miaka 16 imepita, amepata ajali nyingine, amepona kichaa. Sasa kwa uelewa wangu mdogo mimi nilivyoelewa, nawakumbusha, nilisema kichwani kama kuna umeme. Kwa hiyo yule jamaa ni kama kuna mishipa kule kichwani ilikuwa imeungana hivi. Hii mishipa ikiungana hivi ndio inakufanya uwe nafahamu. Wataalamu wa akili watanisahihisha kama niko sahihi. Mimi nilivyopiga mahesabu yangu. Kwa hiyo hii ndio mishipa ikiungana hivi ndio unakuwa una akili, unakuwa una ufahamu. Sasa alipopata ile ajali, mishipa kama ili ikapinda hivi. Kwa hiyo kule Mirembe sijui wapi walipohangaika kumsaidia hawakuweza kuinyosha. Amekuja kupata ajali nyingine, ile ajali ikapiga tena kile kichwa, ilivyobamiza ikarudisha ile mishipa ikaungana tena. Mungu ni mkubwa sana. Mimi nakwambia Mungu ni mkubwa na Mungu ana miujiza sana. Yaani ajali ndo imerudisha ile mishipa yake ya ufahamu na imekaa sawa na kumbukumbu zimerudi za miaka ile. Kwa yule jamaa mpaka sasa hivi hakumbuki kama kashaikuwa kichaa. Sema anaona kama yani mimi nataka nimtafute nitulie naye, hivyo tu niko mbali, nitulie naye, niongee naye, nipige naye story. Yaani nahisi na vitu vingi sana vya kwenda kumuuliza na vitu vingi sana vya kuongea naye. Lakini kwa kifupi nimeshare na wewe habari hii, ni true story, na wewe umejifunza nini kupitia hichi kitu? Mi kubwa nilojifunza ni kwamba sio kila tunapopata tatizo, sio kila tunapopata tatizo, sio kila tatizo ni tatizo. Kuna tatizo jingine ni, sio hata niekeje katika sentence nzuri. Yaani sio kila tatizo ni tatizo. Matatizo ni tatizo tu iko. Sio hata nisemeje. Yaani nadhani utakuwa ushapata point yangu. Yaani sio kila unapopata matatizo basi uyachukulie kama hayo ni matatizo. Wakati mwingine ni njia ya kukupa solution. Kitu kama hicho, sijui niko sawa hapo. Yaani kama hicho, yani sio kila tatizo tu tunatakiwa tulaani, tukasirike, tuchukie, tukufuru. Wakati mwingine tatizo jingine linaweza likawa ndo njia mbadala ya kuweza kusolve kitu fulani. Nadhani hiyo inaweza ika make sense. Ndio kitu ambacho nimejifunza, na Mungu ni mkubwa sana. Mungu ni mkubwa sana, na hii story baada ya mimi kuisikia na kuishuhudia na kuiishi imeongeza kitu sana, na I hope hata wewe pia kuna kitu utakuwa umeongeza.
Uongozi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke Dar es Salaam unawatangazia umma nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2020 2021 kwa kozi za ufamasia, yani pharmaceutical science, na utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi za certificate na diploma. Sifa za kujiunga na ufamasia, yani pharmaceutical science, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha Cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya kemia na biolojia. Kwa utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya fizikia na kemia na biolojia. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora na wa kutosha, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma bora za hostel zinapatikana. Ada za Padre Pio ni nafuu sana. Kwa kozi ya ufamasia ada ni 1,600,000 tu, zinalipwa kwa awamu. Fomu zinapatikana chuoni Padre Pio College mkabala na hospitali ya rufaa ya Temeke, Dar es Salaam. Kama uko Morogoro, fika Padre Pio Catholic Secondary School iliyopo Kihonda uchukue fomu yako. Pia unaweza kufanya maombi moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.pcohas.ac.tz. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu Padre Pio College kwa namba 0757743547 au 0717682586 au 0714592621. Padre Pio College of Health and Allied Science, Health Mind in a Health Body.